Leo kuna watu wengi sana, wengine wamenichukia kabisa. Devotha ameacha chama, Devotha ameasi, ametuachia mapambano. Niwaulize ndugu zangu, hivi mimi niliyesema twende mbele tupambane, na wale ambao wanasema wanaandamana, hata kuandamana kwenyewe sijui wataweza? Tunaweza kuandamana siku ya uchaguzi ndugu zangu? Tunaweza kuwazuia CCM wasishinde? Sheria za sasa hivi zinasema mtu akipata atakayeongoza kwa kura ndiye atakayetangazwa na ndiye atakayekuwa mshindi. Kama tukilala nyumbani, CCM diwani akaenda akapiga yeye na mke wake na watoto, watamtangaza, kwa sababu ndio kanuni zinavyosema. Sio kwa kushinda kwa asilimia, hata apate kura 3 atatangazwa. Sisi CHAUMMA tunasema hivi, twendeni, twendeni tukapige kura ya ukombozi, kura ya mabadiliko. Amesema makamu, for change, kila kitu kinawezekana. Watu tumejipanga tufanye mabadiliko kweli kweli. Tangu kumeanzishwa vyama vingi vya upinzani haijawahi kutokea hata siku moja tumeamua kususia uchaguzi. Haijawahi. Haijawahi ndugu zangu, ulizeni historia ya vyama vingi kwa bara, haijawahi kutokea. Iliwahi kutokea kule Zanzibar kafu. Matokeo yake kafu, Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amrehemu, alituambia tusirudie hayo makosa. Aliposusia Zanzibar, Pemba ilikuwa haijawahi kutawalika. Haijawahi kutawalika. 2005 Pemba, ukimtafuta mtu wa CCM unamtafuta kwa tochi, hayupo. Wanachukua watu bara wakiwa na mkutano wa CCM wanawapeleka Pemba. 2005, 2015, 2005, 2010, 2015 hawajawahi kuwa hata na diwani wa CCM. Wanaenda wanawekana mabalozi, mabalozi wengine hawakai Pemba. Lakini walipofanya makosa kafu, CCM ikalamba, ikachukua viti vyote. Makosa ambayo yaliingiza CCM Pemba. Na mimi nikasema Devotha, sitafanya makosa ya kuhakikisha CCM inalamba, inakomba madiwani wote, inakomba ubunge, inakomba uraisi. Siko tayari. Ni bora nife nimesimama, sitapiga magoti. Ndugu zangu, nayasema kutoka kwenye moyo wangu. Nikasema Devotha, nitafute chama kingine ambacho hakina mashaka na wasiwasi wa kufunga ndoa na CCM. Chama hiki ni hiki, Chama cha Ukombozi wa Umma. Waliopambana nami 2020 wanajua Chama cha Ukombozi wa Umma tulifanya nini. Tulishirikiana, tulifanya kazi. Wale wanaosema wamefanya mkutano hapa wanasema Devotha ametusaliti, Devotha amenunuliwa. Ndugu zangu, niwaulize, hivi ukinunua kuku si utamweka kwenye banda lako? CCM wangeninunua si ningekuwa CCM? Yaani waninunue mimi alafu wanipeleke CHAUMMA? Haiwezekani abadani. Na waambia ndugu wa Morogoro, kuweni tayari. Uchaguzi huu, uchaguzi wa 2020 uliacha fundisho kwetu. Uliacha fundisho kwetu. Tutajipanga kwa namba. Watakavyolala tutalala nao. Ng'ombe atakavyolala ndivyo atakavyochinjwa. Niwaambie watu wanasema, oh, mbona uchaguzi wa serikali ya mtaa walifanya hivi, walifanya vipi? Uchaguzi wa serikali ya mtaa ulikuwa ni wa CCM na Mchengerwa. Uchaguzi huu ni uchaguzi mkuu wa kwenda kuweka rais wa nchi, wa kwenda kuweka wabunge wa bunge la jamhuri, wa kwenda kuweka madiwani kwenye halmashauri na waangalizi. Tumeandika CHAUMMA kuomba waangalizi kutoka Umoja wa Mataifa. Watakuja, watamwagika kama siafu. Tutapambana nao huko, tutawaonyesha namna wizi unavyofanyika. Nadhani na wao watatusaidia kukamata wezi. Kama walizoea kuiba, uchaguzi huu unaenda kuwa wazi. Unajua ndugu zangu, niwaambie, mimi nilijiuliza sana, Jamaa hawa walishaingia Kibra. Nikiwa Chadema, CCM walishakwenda Kibra, ilikuwa tuna kazi ya kumalizia tu. Alafu unasikia watu wanakuambia hebu turudi nyuma, turudi nyuma, turudi. Haiwezekani ndugu zangu. Haiwezekani. Chadema ilivyojitoa kwenye uchaguzi, CCM walilala usingizi, wanachora nne. Kina Nyao ukikutana nao huku wanachekelea. Kina sijui Chebo ukikutana nao wanafurahia. Na waambia CHAUMMA imerudi Morogoro, tutapambana mpaka kieleweke. Tutaweka madiwani kila kata. Kata zote 29 tutahakikisha madiwani. Wanaoungwa mkono waungeni mkono ndugu zangu. Na hata Chadema msione aibu kuiunga mkono CHAUMMA. Kwa sababu kama mmecheza faulu kutokusaini fomu za maadili mkajikuta mmewekwa pembeni, msione aibu. 2015 tumewahi kuwa na uchaguzi wa Ukawa. Palipokuwa na nguvu kafu tukaipa kafu. Palipokuwa na nguvu NCCR tukaipa NCCR. Tupambaneni ndugu zetu. Adui yetu ni mmoja, CCM. CCM. Unajua kuna wakati nakaa mimi nimetoka juzi Pemba na Unguja kwenye mikutano. Watanzania wanafanana. Kuna kitu nimejifunza. Angalieni vijana ndugu zangu. Vijana miaka 18 20 mvi zimeanza kutoka. Uongo kweli? Wanaume leo angalieni miaka 25 wanaume wote vipara. Uongo kweli? Kinatoka kipara cha mbele cha nyuma. Angalieni wamama hapa, asilimia kubwa wengine wanapiga mtandio kwa sababu huko ndani wamekata nywele. Mama akipaka nani ile, hata krimu yake akipaka inadunda. Hela ya krimu inapatikana wapi? Maisha magumu ya CCM. CCM imekuja kututengenezea vijana hawana ajira, vijana wanabeti, vijana wanapata upara, wanashinda kwenye beti ni akili zinazunguka, kesho yake kesho kutwa unakuta upara umetoka. Ndiko CCM inatupeleka. Na waambia tupeni CHAUMMA. Tupeni CHAUMMA ndugu zangu. Namna ya kuendesha hii nchi ni laini sana. Mzee wetu Hashim Rungwe anazungumza habari ya chakula ubwabwa. Niwaambie ndugu zangu, hii nchi ina mapande na mapande na mabonde yanayofaa kwa ardhi nzuri ya chakula. Laiti wangekuwa na watu wazuri wa mikakati, fedha wanazokusanya pale bandarini zikawekeze kwenye kilimo kule, tupate mpunga wa kutosha. Alafu kwenye NFRA, wakala wa chakula kule, chakula kiwekwe kule, si ndio? Mpe Mtanzania kilo ya mchele muuzie kwa shilingi 500. Si uhakika wa kula tutakuwa nao ndugu zangu? Uhakika utakuwepo au upo? Lakini si CHAUMMA tunasema tukiingia wala hatutawauzia. Tutalima kwa vyanzo vingine kuhakikisha kila Mtanzania tunakuwa na maghala kwa kila mkuu wa wilaya, chakula kiwepo pale. Tuwapunguzie mzigo watu hawa. Tukishaondoa swala la chakula, ukamrahisishia mtu huyu chakula, atapata maendeleo, atatafuta hela ya kujenga, ya kununua bati. Sasa mtu anatoka afikirie hela ya chakula, afikirie hela ya mke ya nguo, afikirie leo atafikia lini kufikiria mambo ya bati? Tunasema tupeni hii nchi miaka 5 tu, miaka 5 tuhakikishe tuna ardhi hii yenye rutuba. Nyingine hatuhitaji hata kuweka mbolea, nendeni huko mabonde ya Kilombero, tuchukue hela hizi za ushuru tukalime, tukusanye mavyakula kwenye magodauni. Kila mkuu wa wilaya ana reserve za kutosha. Ukiamka asubuhi ukiona hapaeleweki, nenda kwa mkuu wa wilaya, nenda kwenye vibarua, piga ubwabwa wako, nenda kwenye vibarua, tafuta hela, tafuta bati, jenga nyumba. Maendeleo yatakuja. Haya, unaumwa ndugu yangu, ukienda hospitali cha kwanza ni drip. Watu hawana chakula. Drip maana yake nini? Njaa. Mwili ukiwa hauna chakula utanyonyonyea tu. Kwa lazima tuseme, na ndio maana anasema mzee wangu Hashim Rungwe kwamba ukimsaidia Mtanzania akawa na uhakika wa chakula, maradhi yatapungua.